Kwa talib ilmu atakikana aanze na misingi ya ilmu, na ilmu huwezi kuiparamia ukaichukua eti kwa pamoja.
Wa an ya'tu buyuta al-ilmi min abwabiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442, katika darsa ya Risala al-Usul al-Thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea baada ya kumalizia kuzungumzia maratib al-Islam, kutaja adilla katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya zile martaba tatu zilizozitaja hapo nyuma. Qala wad-dalilu min as-sunnati hadithu Jibril al-mashhur عن عمر رضي الله عنه قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر. قال العلامة الفوزان حفظه الله: قد تقدم الكلام عن الإسلام والإيمان والإحسان. Tumetangulia kuzungumzia kuhusu Uislamu na iman na ihsan wa arkani kulli martabatin, kadhalika tukataja nguzo za kila martaba tuliyoitaja. قال وذكر الشيخ رحمه الله تعالى أدلة كل مرتبة من القرآن. نقول الشيخ رحمه الله alitaja dalil kwa kila martaba katika maratib aliyoyataja huko nyuma, akataja dalili katika Qur'an. وهذا كله تقدم وانتهى, yote yametangulia tumalize huko nyuma. قال ثم ذكر الشيخ رحمه الله دليل هذه المراتب من السنة، سنة الرسول صلى الله عليه وسلم، فذكر حديث جبريل. Hapa الشيخ رحمه الله akataja dalil ya hizi martaba katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akataja hadithi ambayo ni mashhur yajulikana kama hadithu Jibril, wa annahu ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa ma'a ashabihi. Jibril alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake. Atahum fi surati rajul wajalasa ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Jibril alikuja katika sura ya mwanamume akakaa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasalahu anil islam wal iman wal ihsan, thumma saalahu anis saa wasalahu an amaratiha. Maswali ambayo Jibril alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kuhusu Uislamu na iman na ihsan, akamuuliza kuhusu kiyama na alama za kiyama. Hadha ma yusamma bihadithi Jibril. Kiufupi hii ndio inayoitwa hadith Jibril au hadith Umar. وهو حديث ورد من عدة طرق عن جماعة من الصحابة فهو حديث صحيح. Hadithi hii imepokewa katika njia nyingi kutoka wengi katika masahaba, ni hadith sahih. وذكر الشيخ رحمه الله تعالى رواية عمر بن الخطاب رضي الله عنه في هذا الحديث مع اختلاف في ألفاظ الحديث في طرق أخرى، ولكن المعنى واحد. هابا الشيخ رحمه الله akataja riwaya ya Umar bin Khattab رضي الله عنه Ambayo katika Sahih Muslim, pamoja na kuwa kuna ikhtilaf katika alfadh za masahaba waliopokea hadithi hii, lakini maana yake ni hiyo hiyo moja. Qala bainama nahnu julusun 'inda an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Umar radhiyallahu anhu asema katika hali ambayo tulikuwa tumekaa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. قال الشيخ الفوزان: كان من عادتهم رضي الله عنهم أنهم يجتمعون عند النبي صلى الله عليه وسلم في المسجد ويتلقون عنه العلم. Masahaba ilikuwa ni katika ada yao, walikuwa wakikusanyika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupokea kutoka kwake ilmu. Mtume sallam alikuwa akiwasomesha msikitini. Hili ni jambo ambalo lilikuwa limezoeleka baina ya masahaba, na ni jambo ambalo baada ya Mtume sallam masahaba wakaliendeleza, likaendelea kwa salafu salih, na mpaka leo ukienda Masjid an-Nabawi utapata wanaovyuoni bado waendelea na hili jambo, kufundisha watu dini yao ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio asl katika ilmu. Asl katika ilmu ni kuwa yasomeshwa katika misikiti, lakini wengi katika watu ili jambo wameliwacha, wengi sana wameliwacha. Ikawa misikiti mbali na ibada tukufu ya sala inayoswaliwa alhamdulillah, na hii ni neema kubwa, basi ikishaisha swala khalas, msikiti itafungwa, tuende zao. Ikawa misikiti haina haraka ya ilmu kabisa mingine, na hili ni jambo lasikitisha sana. Walillahi alhamdu wal minna, sasa hivi baadhi ya misikiti yameanza kuhuisha hii sunna ya kusomesha ndani ya misikiti, alhamdulillah. Katika mwezi wa Ramadhani utaona ule uhai wa watu kusomeshana katika misikiti, lakini jambo ambalo linahitajika liendelee hata baada ya Ramadhani. Na mara nyingi jambo ambalo lawavunja moyo wasomeshaji ni hudhur, bimaana wanaohudhuria katika vikao vya ilmu ni watu wachache. Lakini hili lisimvunje mtu moyo, sababu ilmu ni nzito. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, ilmu si kitu sahali, ni kitu ambacho hitaji mtu awe na subra. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam jihadi ya ilmu, Allah subhanahu wa ta'ala kwambia wajahidhum bihi jihadan kabira. Ndio maana ikawa baina yule mujahid anayepigana kwa upanga na baina yule anayetafuta ilmu akaisomesha hawezi kuwa sawa, pamoja na kuwa yule ahatarisha maisha yake, lakini hii ni jihad al-khawas. Jihadi ya upanga, hata mtu akiwa hana elimu aweza kuingia pale ndani akabahatisha, lakini jihadi ya ilmu hakuna anayekaa isipokuwa yule ambaye amekaa kikweli kwa ajili ya kutafuta ilmu, na ni jambo ambalo sio kila mtu aliweza. Kwa hivyo ni kuwa na subra, hata kama idadi ya wanaohudhuria ni mtu mmoja au wawili, lisikuvunje moyo, kwa sababu la yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humr an-na'am. Kwa si lazima wawe watu wengi watakusikiliza, somesha tu ile amana ambayo Allah amekupa katika shingo yako, wewe fikisha. Watakuja mmoja, kisha wa pili, kisha watatu, watasikiliza. Na si muhimu wawe wengi, si muhimu wakiwa wengi, wakiwa wachache, kheri. Muhimu wewe fanya nini? Ufikishe lengo la kusomesha ilmu, haswa katika misikiti. Tayib, hili tushalizungumza mara nyingi sana, bali limetolewa na mihadhara kuhusu suala la watu kusomeshana ndani ya misikiti. Ni ilmu ambayo ina baraka sana, watu kusomeshana ndani ya misikiti. Bali hakutoka au kutoka aima amthal al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Shafi'i, al-Imam Malik, al-Imam Ahmad, wale wote wametoka ndani ya msikiti, wote wametoka ndani ya msikiti. Kulikuwa hakuna jamiat wala shay, masajid. Walikaa misikitini wakasomeshana, wakawa vile mnavyoona. Na hii ni neema Allah subhanahu wa ta'ala amewapa ahli sunna. Tayib, turudi hapa.
قال كان من عادتهم رضي الله عنهم أنهم يجتمعون عند النبي صلى الله عليه وسلم في المسجد ويتلقون عنه العلم ويستمعون إلى أجوبته صلى الله عليه وسلم على ما يرده من الأسئلة. Walikuwa wakimsikiliza Mtume sallam yale maswali yanayokuja kwake akiulizwa, wamsikiliza Mtume sallam akijibu. Fabainama hum kadhalika ala adatihim, walikuwa katika hali ya kawaida yao, idakhala alaihim rajulun min albab, mara akaingia bwana mmoja msikitini, akapita mlango msikiti akaingia. Rajulun shadidu bayadhi thiyab, yule mtu aliingia zilikuwa nguo zake ni nyeupe sana, yani bimaana zang'ara nguo zake. Shadidu sawadi sha'r, na nywele zake zilikuwa nyeusi sana. Ay anna Jibril alayhi salam tamathala fi surati hadha ar-rajul ولم يأتهم بصورته الملكية. Jibril alikuja katika sura ya huyu mtu, hakuja katika sura yake ya umalaika, alikuja katika sura ya mtu kama binadamu. لأنهم لا يطيقون النظر إليه في صورته الملكية، sababu lau kama angelikuja katika sura yake ya umalaika hakuna mtu aweza kusubiri kumwangalia. Akija Jibril katika sura yake ya umalaika hakuna anayeweza kumtizama. Manake Mtume sallam asema alimuona Jibril katika maumbile ambayo Allah amemuumba nayo, lahu 600 janah, ana mbawa 600, mbawa mbili peke yake akizifungua sadda al-ufuq. Na sadda al-ufuq yani yuziba magharibi na mashariki na magharibi, mbawa mbili peke yake akifungua namna hiyo. Na Mtume sallam katika hadithi nyingi zimekuja kuwa aliwahi kumuona mara mbili Jibril katika lile umbile ambalo Allah amemuumba, ana ukubwa sana. Na Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu kwa sifa hiyo, dhu quwwatin inda dhil arshi makin. Allah amemsifu Jibril kuwa ni mwenye nguvu, yatosheleza walivyokwenda kumpa habari Lut alayhi salatu wassalam juu ya kuangamiza jamaa zake na kwa yeye aondoke. Walikuja walaqad rawaduhu an dhayfihi fatamasna a'yunahum. Katika adhabu iliyopata watu wa Lut, walikuja malaika ambao wakiwemo miongoni mwao ni Jibril kwa Lut kumpa habari ya kuangamizwa jamaa zake. Wakaja, wajaahu qaumuhu yuhra'una ilayhi, kuja pale wameona wanaume wamekuja pale, mbona tukupewa hatuli kwambia usituletee wageni hapa, awalam nanhaka anil alamin. Lut awaambia haulai dhaifi fala tafdhahun, nyinyi mwanitia fedheha hawa wageni wangu pia mkuja kuwafuata kwa mambo yenu machafu. Wataja ahlu tafsir kwa Jibril alifanya kwa ubao wake mmoja tu hivi, fatamasna a'yunahum, wakawa vipofu wote kwa mara moja tu, wote wakawa vipofu, wakarudi zao wakiwa hawaoni tena, kafuta yale macho yao kwa mara moja tu. Sasa akija Jibril katika sura yake ile aliyoumbiwa, nani aweza kusubiri pale? Mweza kwenda mbio nyinyi ukashangaa umetoka na dirisha lile, hujui umetoka vipi. Lakini almuhimu, binadamu hawezi kusubiri kumwona malaika vile alivyoumbwa na Allah, sababu ni kiumbe kimeumbwa na nguvu sana. طيب، قال لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام. قوله لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أي من الحاضرين أحد. Huyu bwana alivyoingia alikuwa nguo yake ni nyeupe sana, nywele zake ni nyeusi sana. Maana yake nini? Haonyeshi athari ya kuwa ni msafiri, sababu msafiri atakuwa na vumbi katika nguo zake na nywele zake. Wakati ule alikuwa akisafiri na ngamia, Kwa hivyo itaonekana athari kwa huyu atoka nini? Atoka safari. Sasa huyu haonekani athari yoyote ya safari, wala pamoja na kuwa haonekani athari ya safari kumaanisha kuwa ni katika watu wa wapi? Wa Madina. Kama si msafiri ni mtu wa Madina, ni mtu wa hapa hapa tu. La ajabu hakuna anayemjua katika watu wa Madina, watu wote hawamjui. Sasa msafiri si msafiri, na mtu wa Madina si mtu wa Madina. Kwa hili jambo likawa la watatiza masahaba, mbona huyu yuko hivi? Fahadha min alajaib annahu laysa qadiman min safar hatta yuqal innahu min ghairi ahli almadinati wa hum la ya'rifunahu wa huwa laysa min ahli albaladi hatta ya'rifuhu. Asema hili ndio lilikuwa katika jambo la ajabu, kuwa huyu haonekani kama amekuja kutoka katika safari ya mbali, mpaka watu waseme kwa huyu si katika watu wa Madina na hawamjui, na wala si katika watu wa Madina ili waweze kumjua. Fatahayaru fi sha'nihi, masahaba wakatatizika na huyu bwana, wakachanganyikiwa, huyu mtu ni nani? La huwa qadimun wala huwa min ahli albalad, sio msafiri wala si katika watu wa Madina, yote mawili hayumo. لو كان قادما من سفر لظهر عليه أثر السفر في ثيابه وفي لونه, ingelikuwa ni msafiri ingeonekana athari ya safari katika nini? Katika nguo zake, katika rangi ya ngozi yake ingeonekana. Lianna almusafira tadhharu alayhi atharu as-safar, msafiri yadhihirika kwake yeye athari ya mtu aliyesafiri. Fala ya'rifuhu ahadun min alhadirin, hakuna yeyote katika wale waliohudhuria pale alikuwa akimjua yule mtu. Falaysa huwa min ahli albaladi walaysa huwa qadimun min safar, famin aina yakunu hadha arrajul, huyu hana athari ya safari, bimaana si msafiri, na huyu hana hajulikani Madina, kwa hiyo si mtu wa Madina. Sasa atakuwa ni nani? Hadha alladhi istaghrabu, hili ndio jambo lilofanya masahaba wastaajabu na waone kitu kigeni sana kwao. وقوله فجلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم أي بين يديه جلوس المتعلم من معلمه. Akaja yule bwana hawajui kama ni Jibril, mpaka kwa Mtume sallam, akakaa mbele ya Mtume sallam, kikao cha mwanafunzi anayetaka ilmu kwa mwalimu. وقوله وأسند ركبتيه إلى ركبتي النبي صلى الله عليه وسلم أي أنه قريب منه جدا, akaegemeza magoti yake kwa magoti ya Mtume sallam, bimaana Mtume sallam alikuwa amekaa kama vile katika tashahud al-awwal vile, na yeye akaja akakaa mbele ya Mtume sallam akagusisha magoti yake na magoti ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa qawluhu wa wada'a yadayhi ala fakhidhayhi, kisha akaweka mikono yake juu ya mapaja, ay fakhidhay nabii sallam, juu ya mapaja ya Mtume sallam. Na wengine katika wanaovyuoni wanasema juu ya mapaja yake mwenyewe, na wale wanaosema kuwa aliweka katika mapaja ya Mtume sallam ili wazidi kuchanganyikiwa wasimjue nani. Anasema yuko karibu sana na Mtume sallam kiasi cha kuwa yuweza kufanya hivi na Mtume sallam na hatumjui, ama pengine huyu nani, ikawa haya maswali yazunguka katika vichwa vya masahaba. Wa qawluhu faqala ya Muhammad khatabahu bismihi wa lam yaqul ya Rasul Allah. Sote tufahamu kuwa tumekatazwa sisi kumuita Mtume sallam ya Muhammad. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum kadu'ai ba'dikum ba'dha. Allah akawakataza masahaba kumuita Mtume sallam kwa jina lake, bali wamuite ya Rasulullah, ya Nabii Allah. Kwa masahaba wale walio karibu walikuwa wajua hii adabu, lakini hapa aja mtu kisha yosema ya Muhammad, amuita kwa jina lake. Kwa akamuita kwa jina lake, wala hakusema ya Rasulullah. Wala'allahu fa'ala dhalika alayhi salam min ajli an yadhunna as-sahabatu annahu min ahli al-badiya. Na huenda pengine Jibril alayhi salam alifanya hivyo ili wadhanie kuwa ni katika watu mabedui amekuja, kwa sababu wao ndio walikuwa namna hiyo. Lianna min aadati ahli al-badiya annahum yukhatibuna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bismihi, walikuwa mabedui wakija hawajui hizi adabu, kwa sababu wako mbali na mafunzo ya Mtume sallam, wako mashambani huko. Sasa wakija umuita Mtume sallam kwa jina lake, na Lianna ahla albadiya ala tabi'atihim wa 'adatihim, mabedui wako hivi, yani wako katika ile ile hali yao, si kama watu wa mjini. Yeye atakupa moja kwa moja hivi, ni hivi. Sasa wewe chukua na Mtume salama alikuwa akiwachukulia vile hali yao walivyo, na walikuwa na ghilza, walikuwa na ususuwavu kwa sababu vile wanavyoishi. Nafikiri kama utawahi kuona bedui utanielewa nazungumza nini. Yaani ukimwona badui wa kikweli, si hapo sasa tu badui, la, yule bedui wa kikweli ukimwona utaelewa hapa kuzungumzwa nini. Allahu musta'an. Siku moja tusoma Yaman. Sasa ndani ya jiko kila siku watu wa mahali fulani ndio wapika, na haruhusiwi mtu mwingine kuingia isipokuwa wao. Sasa siku ya kupika watu wa Hadramaut tukawa tuingia ndani pale. Akaja bwana mmoja bedui wa Saada, atoka majabalini huko, ana njaa kweli. Akaja akaingia mpaka jikoni bila ruhusa, bila, akakaa jamaa zinga kweli kweli, manywele ya timtimu hivi, ndevu mashallah. Sasa jamaa waambizana, nani atamwambia atoke, maanake hafai hapa kuwa hapa. Wacha mimi nikajaribu. Ambia akhi ukhruj, amwangalia tu ya akhi المكان هذا المفروض تجلس برا. Amwangalia tu hivi, yani kama siondoki, wallahi hakuzungumza hata neno moja mpaka akaletwa sinia ya chakula. Hato wala hata ajifanya hata kuelewa azungumza nini. Kakaa pale mpaka aletwa sinia ya chakula pale, wenyewe tukampa sinia ya chakula, utafanya nini? Na jamaa amekaa hivi, akala pale akamaliza, akatuangalia, shukrani hana, tupa sinia huyo nenda zake. Wala hawa, yani badwi wako hivyo. Mpaka wakati mwingine kule serikali haiwaangalii wao. Tumepanda basi na bedui mmoja amebeba AK47, ana minywele hivi na yuko na mkewe. AK47 hairuhusiwi ama kusafiri nayo kwenye basi, pamoja na kuwa wanao silaha, lakini huruhusiwi kusafiri nayo, huwezi kupita miji hii. Alafu sasa wale taftish wale askari wale mwajua roadblock wale, wakiingia kwenye basi waangalia silaha, nani ambeba silaha. Mimi nimekaa hapa, huyu yuko hapa. Sasa naangalia watamfanya nini bwana. Kila ukifika kwake jifanya wamuoni, kisa songea mbele huko. Andak silaha, wewe hukuiona hii silaha. Wallahi alazim, anshika hivi silaha kubwa kweli, machine gun yuko hivi, ama AK47. Hakuna mtu mmoja amemuuliza paka mfika. Kwa nini? Hebu jaribu muulize. Ni kama mwambie hebu vua nguo. Wao wajua yuwaweza, akaishika ile akili zao mbovu, akaigeuza akampiga nayo. Wajua wao yuwaweza kufanya hivyo. Badwi, najaribu kuwaletea picha muelewe, ni watu hawaelewi. Yeye waishi na ngamia wake na mbuzi wake kule, wewe hujamwambia, hajawahi kuishi na watu kujua namna gani ataamiliana na watu. Hapa mambo hawaelewi kabisa, haelewi yeye. Atakupa hivi hivi moja kwa moja, sababu hajazoea mambo kubembelezana sio. Sasa walikuwa wakija kwa Mtume sallam hawajui adabu, kwa sababu wako mbali na mafunzo, hawako katika taalimu. Kwa huyu akaja Jibril alayhi salatu wassalam akamwita ya Muhammad, ili masahaba wasimjue zaidi nani, hataki wamjue nani. Wa huwa ziyadatun fil ighrabi wat ta'miyati hatta la ya'rifuhu, yani azidi kuwafunga macho wasimjue yeye nani. Wa qawluhu qala ya Muhammad akhbirni 'anil islam, eh Muhammad, hebu nipe habari kuhusu Uislamu. Nini Uislamu? Ay ishrah li ma'na al-islam, nishereheshe maana Uislamu nini. Qala an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima as-salah wa tu'ti az-zakah wa tasuma Ramadan wa tahujja al-bayt in istata'ta ilayhi sabila. Faqala sadaqta. Fa'ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiquhu. قال الشيخ الفوزان ذكر له النبي صلى الله عليه وسلم أركان الإسلام التي لا بد منها. Mtume صلى الله عليه وسلم amemjibu Jibril zile nguzo za Uislamu ambazo hakuna budi lazima mtu awe nazo.
Ndio aitwe Muislamu. Wallati in tahaqqaqat wa wujidat tahaqqaqa alislam, zikipatikana hizi nguzo, mwanadamu akazihakiki hizi nguzo, basi na Uislamu utakuwa uko kwake. Wama zada alaiha min al-umuri al-ukhra fahiya mukammilat, na mengineo yaliyobakia katika mambo ya dini ni katika yale yanayokamilisha nguzo hizi. فالرسول صلى الله عليه وسلم اقتصر على بيان أركان الإسلام. Mtume sallam hapa akasimamia tu katika kueleza nguzo za Uislamu peke yake. لأن الجواب كلما كان مختصرا كان أسهل على المتعلم والسامع. Sababu kila jawabu likiwa fupi ni uzuri zaidi kwa yule mwenye kujifunza na kwenye kusikiza. Usimtajie mambo mengi mwisho akawa hatoshika kitu. Qala wasahula alayhi hifdhuhu wa wa'yuhu, na wasahali kwake kuhifadhi na kuelewa na kutambua. Bainama law tuwila aljawabu tashaaba ala alhadirin, lau jawabu litakuwa refu mwisho wale wenye kuhudhuria wanaokuwa pale lile jawabu litakuwa limewatatiza hawaelewi. Warubama anna aktharahum la yastaw'ibuhu, huenda wengi katika wanaosikiliza wasiweze kumeza na kuelewa kile kinachozungumzwa. فهذا دليل على أن المسؤول ينبغي أن يتوخى الاختصار مهما استطاع. Na hii ni dalili ya kuwa anayeulizwa yatakikana awe atafanya ikhtisara lile jawabu kwa kadri ya vile atakavyoweza. ويقتصر على الشيء الضروري. Sheikh Al-Fauzan asema abakie katika kile ambacho ni cha dharura peke yake ili mtu amuelewe. Na huu ni uslubu wa Sheikh Al-Fauzan pia hafidhahullah. Kimuuliza swali yajibu kwa sentence moja haraka tu. Na kama yule bwana auliza swali kuwa kuna mtu asema hakuna tofauti baina ya wanaume na wanawake, wote hao wako sawa. Kabla hajamaliza swali akamwambia yeye wako sawa kwake yeye, sababu yeye ni kama mwanamke, lakini kwa wanaume wako sawa sawa wajua walaysa dhakaru kal untha, ile wajua. Lakini kwa mwanamume anayesema hivyo basi yeye ni kama hao wanawake, kwake yeye ni sawa hivyo. Sasa wewe ushaelewa wewe. Kuna watu wazungumza mazungumzo kama haya. Kwa mfano huu mfano niliotoa, wazungumza na lau kama atamaliza tu kuzungumza, haswa akiwazungumza lugha ya Kiarabu. Na hili jambo lilifanya mmoja katika maulama wa sunna, msahau jina, nafikiri al-Muallimi al-Yamani au mmoja katika hao, maana wao walipata hawa mabwana wanaoanza hili jambo la kusema wako sawa sawa baina ya mume na mke, hakuna tofauti. Asema nikamsikiliza alipomaliza kuzungumza, nikamwambia taarifina anti kalamuki hadha, akaanza kumzungumzia kwa dhamiri ya nini, ya kike, kama mbe mwanamke mbele yake. Yule bwana hapo hapo ataja maliza kuzungumza, esh, kwani mimi mwanamke? Akamwambia oh, kumbe dhamiri pia za kutatiza. Wewe hutaki kukubali kama wewe sawa na mwanamke, utakubali mengine? Wewe wakubali ukiitwa kwa jina. Sasa wewe ni mtu mzima. Sasa mama bwana, wewe mama wewe utakubali? Sasa mbona mko sawa tu? Si mko sawa? Na ikiwa ni kijana basi wajua dadangu bwana atakubali, aweza kutupa mbao hapo ukashangaa. Sasa nyinyi hamjakubali mwanzo kuitwa madada, kuitwa mama, hujakubali wewe. Utakubali vipi kuko sawa? Hawako sawa. Hata katika haya majina tu wako sawa. Mwanzo ondoeni hizi. Msisikilize wale wanaowadanganya kule katika dua za kimagharibi. Wale wamezoea uchafu. Hicho ndio wanachokitaka. Yafikia hali mpaka eti hawaruhusu sehemu nyingine kuweka vyoo vya kina mama kando na vyoo vya wanaume kando. Kwa nini? Wasema sasa hii pia ni katika kubaguana. Si kubaguana, wao wana yao wanaoyataka, wana yao mengine uchafu wanaoyataka. Wewe utaingiaje chooni umekosea, ukifungua hivi mama yuko ndani, akili yako nzima. Allahu musta'an. Tuje hapa tu. Almuhim, ukienda katika fatawa za Sheikh Al-Fauzan utayaona mengi katika hayo hapo hapo.
Aulizwa Suleiman alimuoa Balqis, asema sikuhudhuria harusi hiyo, sikualikwa, sikuhudhuria. Na swali kama hili pia aliulizwa kuhusu je, Iblis ana mke? Asema wallahi sijui, pia harusi yao sikuiona. Mmoja amuuliza Sheikh Al-Fauzan, Malakul Maut aitwa nani? Ambiwa si Israeli, aitwa nani? Asema msubiri, akija kutoa roho yako muulize mwanzo, wewe kwani waitwa nani? Si utakuwa ushamuona? Pale basi utakapomuona muulize, usiniulize mimi sijui. Yeye mwenyewe akija kukutoa roho, wakati ya kutoa roho muulize, wewe Malakul Maut kwani wewe waitwa nani? Alafu utapata jawabu pale. Kuna maswali mengine si ya kuulizwa. Almuhim, turudi hapo. Wa illa falislamu aktharu min dhalika, Uislamu ni mwingi, si hizi nguzo tano pekee, kuna mambo mingi sana. Hadhihi arkanuhu wa da'aimuhu allati yaqumu alayha, lakini hizi ndizo nguzo zake ambazo Uislamu husimama juu yake. Qala sadaqta, yule muulizaji akamwambia umesema kweli. Hadhihi ajibatun thaniya, na hili ni jambo lingine pia likastaajabisha masahaba. Wa qawluhu qala fa'ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiquhu fadalla ala annahu alim. Sisi tukashangazwa, yuamuuliza kisha yeye amsadikisha, amwambia umesema kweli, na hii inaonyesha kuwa yuwajua yeye lile jawabu, maana yeye ndio ajua. Na kweli Jibril ndio mwalimu wa nani? Wa Mtume sallallahu allamahu shadidul quwa, kwa kumaanisha kuwa ajua kile anachokiuliza nini. Wa annahu la yasalu suala jahil, haulizi suala la mtu ambaye hajui. Wa inma yasalu wa huwa alimun, auliza akiwa ajua kile anachokiulizia nini. Na wakati mwingine yafaa kwa mtu kuulizia jambo ambalo yeye alijua kwa faida ya wale wanaosikiliza. Yajuzu kwa mtu kuuliza swali kwa jambo ambalo yeye walijua, lakini aogopea pengine wale wanaohudhuria pale hawajui. Kwa hivyo auliza yeye si kwa sababu hajui, la, auliza ili wale waliohudhuria pale wawe watalifahamu lile linalouliza kwa sababu umuhimu wake. Qala wa inma yas'alu wa huwa alimun bidalili annahu qala sadaqta fadalla ala annahu alimun falimadha yas'al. Alipomwambia sadaqta, umesema kweli, ni alama ya kuonyesha yeye wajua. Kwa nini basi uuliza na yajua? Kisha akaendelea kuuliza na maswali mengine insha Allah taala tutakuja kuyasoma katika vikao vitakavyokuja kuhusu al-iman wal-ihsan na ashratu as-saa. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.